Baada ya safari ndefu kutoka Uvira, sasa hivi ndo tumewasili katika kijiji cha Lemera. Lubunga la Wafuliru pamoja na diaspora wameandaa mkutano mkubwa ambao utafanyika katika mlima wa Mulenge. Baada ya kutoka mbali na mpaka sasa hivi tumefika katika mji wa Lemera ambapo tutakutana na mwami mkuu wa Wafuliru katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoona sasa hivi tuna viongozi pamoja ambao watatu ambao wanashirikiana nasi kwa msafara ambao unaelekea kwenye kilima cha Mulenge, na hawa ambapo wako hapa watakwambia mengi na utaelewa mengi kuhusiana na masuala ambayo tunayofuatilia kuhusiana na mlima wa Mulenge. Jambo kiongozi, unaitwa nani?
Jambo sana. Naitwa Ambassadeur de la Paix Samadari Mwami Wembasi.
Mwami Wembashe, unaweza kutuambia ni kitu gani haswa ambacho kimesababisha hadi sasa hivi tuko hapa Lemera na tunasimama hapa kwenye nyumba ya Wami?
Bwana journaliste, nataka kuambia kama hapa tulipo ni kukyusho kwetu, wanasema mwasi, tunasema kyusho. Hapa ndiko waruazi wetu wami wetu ambao wote walipitia hapa, na hapa ni kwa mwami wetu wa Wafuliru, na hapa tunajisikia kuwa mkapitali yetu ya Wafuliru. Hapo tunapaheshimu sana, na kiwa tuko hapa tuna shabaha ya kufika hapa kusema kumwambia mwami Wafuliru waliandaa kongamano kuonyesha tamaduni kwamba Mulenge sio kabila, lakini Mulenge ni kabila ya Mfuliru. Ndio maana tumefika hapa kumwambia mwami atupatie autorisation twende kwa kufanya ile kongamano kuonyesha ulimwengu mataifa mzima Mfuliru ni akina nani na mingini yake ni wapi: Mulenge, Katala, Mashuba, Kidote, Lemera. Na Mulenge ni mlima kama village zingine, na ndio maana tunakuwa hapa kumwambia mwami ya kwamba Mfuliru ambaye yuko hapa ni ambaye anakuya kuandaa kongamano ya ile mkutano kuonyesha tamaduni ya kwamba Mulenge ni mlima wa Mfuliru.
Ulivyoongea na Mwami ama bado hujaongea na Mwami?
Mwami huwa ninaongea naye kwenye telefone. Unajua mwami ni mwami, haiko ni mwami ambaye anaheshimika, haiko mwami wa kukamata rejareja kama wale wengine wanaenda ku introniser un chef de groupement wanaanza kusema sema ni mwami. Sisi tunajua kama mwami ni mwami na ambaye anapaswa kuheshimika na kabila yetu ya Mfuliru, na tumekwisha kuzungumza naye na najua kama tuko hapa, na ndio maana tuko hapa kwenye kyusho kyage, anajua kama tuko hapa.
Hivi ameshakubalia kuhusu ama ameshapatia autorisation ya kwenda huko katika kilima cha Mulenge?
Ndugu, na waza journalist anapasha kuambia kama wakati Wafuliru wanaweza kukutanana, hata ikiwa tunaweza kukutanana kuzimu, tunaweza kuongea na mwami anatoa ile ruhusa ya kusema Mfuliru iko autorisé kuzungumuza kwa ajili ya sécurité ya chefferie yetu ya Bufuliru, kwa ajili ya development ya chefferie yetu ya Bufuliru, kwa ajili ya unité et prospérité ya Mfuliru. Lazima tukutanane na lazima mwami aweze kutunga mkono na aweze kutushindikiza kwa kusema ya kwamba Mfuliru lazima aimarishe Ufuliru kwa ile mambo maine ambayo nimekuambia bwana journalist.
Kama ulivyosema kuwa inaweza ikasaidia kuhusiana na security na mambo mengine, ina maana huku juu kuna insecurity ama vipi?
No, bwana journalist, unaona wakati vita imeingia kwenye nchi, wakati vita imeingia kwenye nchi, miji mingi imebomoka ya chefferie ya Wafuliru, na Wafuliru wengi wamekimbia kwenye huko barabara na wanasumbuka sana na malaria na vitu vingine, na hiyo insecurity haiwezi kukosa wakati vita inaingia kwenye nchi, bashefu bako ba mingi. Bwana journaliste, insécurité haiwezi kukosa kwa nchi ya Kongo, inatangazika dunia mzima kama nchi ya Kongo mko insécurité. Insécurité yenye inaonekana Beni itakosa je hapa Mulenge, bwana journaliste? Na insécurité ya kwanza ni wale watu kujiita ni Wanyamulenge, wakati Mulenge ni mlima wa Mfuliru. Mulenge haiko kabila. Wasikia bwana journaliste? Hiyo ni insécurité ya kwanza.
Ukiwa na maana kuwa wale tunawajua sisi kama Wanyamulenge sio Wanyamulenge.
Wale wanaojiita, mimi nakwambia Mulenge ni mlima wa Mfuliru, sio kabila. Wale ambao wanajiita Wanyamulenge sisi hatuwajui, tunajua ya kwamba Mulenge ni mlima wa Mfuliru, na ndiyo shabaha bwana journaliste kusema sisi Wafuliru twende kuonyesha tamaduni nzima ya kwamba Mulenge ni mlima wa Mfuliru.
Okay, ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, najua uko bado nasi na tunasubiria majibu ambayo yatatoka kwa mwami wa Wafuliru ambaye anaishi hapa kwenye hili jumba ambalo unaloliona, na mengi zaidi uungana nasi naendelea nasi mara kwa mara. Najua kuja peke yako. Jambo,
Jambo sana journaliste.
unaitwa nani?
Mimi ni Togera Etienne, niko president wa vijana wa tarafa letu la Uvira. Mimi hapa niko hapa kama jeune leader wa Bafuliru ambaye nilialikwa na ni wajibu wangu nifike kwenye kongamano ya Wafuliru ambayo itafanyika Mulenge kwa siku ya kesho.
Ndio. Hiyo kongamano itasaidia nini haswa kwenye hili nani la Wafuliru, kwenye hili kabila la Wafuliru itasaidia hasa kitu gani kikubwa sana ambacho wewe unachokijua?
Kongamano kwanza lina faida kubwa. Faida ya kwanza ni ile kukutana na Wafuliru wetu, Wafuliru wote, Wafuliru wa territoire ya Uvira kwa ujumla, Wafuliru ambayo wako kwenye meme territoire ya Ubembe wako represente, Wafuliru wa Plaine de la Ruzizi, Wafuliru wa Moyen Haut Plateau ambao tutakutana pale.
Ndio.
Ni jambo kubwa na ni jambo la muhimu kwanza kukutanana na kujuana. Ile ni la kwanza, na ingine neno ambalo linatuma tunakutanana sisi wote ni kwa ajili ya jina Mulenge. Jina Mulenge ambayo linaleta tatizo ambayo kila watu linavuruga vichwa vya watu, kwani kusikia kama kuko watu ambao wanajiita Wanyamulenge na wale watu hawaishi mwa ile lokalite ya sheferi ya Bafuliru ambayo inaitwa Mulenge. Watu wanajiuliza sasa, wale watu Wanyamulenge eske kesho yake hawataitwa kama wao njo wazalendo au wanatife wa ile kijiji ya Mulenge? Na alors ni wakati ambayo tutaingia kwenye mazungumzo tuoneshane wazi kwamba hii ni sheferi yetu, na kila jene wa Mfulero, kila Mfulero yote anapaswa kujua kama hii ni fasi yake ambayo hawezi poteza au apane kwa mwingine mtu mwenye haiko mzaliwa wa Mulenge.
Kusema kweli kama unavyoonyesha kuwa sawa watu ambao wanajiita Wanyamulenge watakuwa wametoka wapi wewe kama wewe?
Mimi nawaza kama ni jibu ambayo wao wanjua wanaweza kukwambia, ukiwaoji watakwambia walitoka wapi. Lakini ukiniuliza mimi Mfulero nilitoka wapi, nitasema hapa kwenye niko juu njo mulima wa Kifulero hii. Hii sheferi ya Bafuliru, hii njo origine ya Mfulero. Na ile swali nawaza ni kwa wenzetu kuwauliza wapi walitoka juu wajiite au wajiingize kwenye fasi ya wengine. Hapa ni Mfuliru na kwetu tunaenda Mulenge ni Mfuliru. Na swali hilo nawaza ulibebee wale ambao wanajiita Wanyamulenge na uwaulize walitoka wapi.
Haya, ndugu mtazamaji, bado mambo yako mengi sana na utajua mengi sana. Najua ukuja peke yako, vile vile kaka yuko hapo. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Mandela John. Mimi ni kiongozi wa vijana katika tarafa la Fizi wa Kifuliru.
Vijana katika tarafa la Fizi wa Kifuliru. Haoni kama kule katika tarafa la Fizi unaloishi alikupi ugumu sana kuishi kule ambako sio eneo ambalo Wafuliru wanaishi, na kwa nini hujarudi nyumbani?
Hapana, tarafa la Fizi kuna Wafuliru wengi ambao wanaishi, lakini ilibidi nijipe moyo nifike kwanza hapa kwenye sheferi wa Bafuliru nijue eko.
Ndio. Yaani wewe ndo mara ya kwanza kufika hapa?
Ndiyo, ni mara ya kwanza tangia nizaliwe bado kufika hapa.
Yaani wewe unaisimamia Wafuliru ambao wako katika tarafa la Fizi, haujawahi kujua hata chifu mkuu wa Wafuliru?
Ndiyo, sijawahi kumuona kabisa, lakini leo nimeshukuru sana kumuona, na hivi niko Lemera najielekeza Mulenge.
Kuhusu hili swala la Mulenge, wewe kama wewe unaweza ukalijadili vipi kuhusiana na nyinyi kutengeneza crew nzima ambayo itakuwa inasema kuwa Mulenge sio kabila, Mulenge ni mlima wa Wafuliru?
Unajua bwana journaliste, mara mingi tunasikia Mulenge Mulenge Mulenge. Kuna wengi ambao hawajui Mulenge ni nini. Sisi kama vile Wafuliru tunajua Mulenge ni mlima wa Wafuliru, sio jina ya mtu. Tunajua tu ni mlima wa Mfuliru. Ndio maana tumejipa mwito wa kufika huko tujue kabisa mlima wetu na tufanye sherehe pale na tufanye mazungumzo, kila mtu ambaye iko ndani ya nchi ya Kongo na nje ya Kongo aone kama Mulenge ni mlima wetu.
Ndugu mtazamaji, kama unavyopata maelezo kwa vijana ambao wamejitolea kuja kufanya hilo kongamano ambalo litafanyika katika mlima wa Mulenge. Wameshazungumza mengi na hapa bado hatujafika tamati. Wewe ungana nasi, na kama hujasubscribe, kitu kikubwa ni kusubscribe kwenye channel yako ambayo ipo hapo kwenye Kibenge TV, ambayo mimi ni mtangazaji wenu Asmani Rosha. Jambo mheshimiwa.
Jambo sana bwana journalist.
Tunashukuru sana kuona kuwa sasa hivi tunafika Mlenge kwa salama, na unaweza kutuambia mawili matatu ambayo yatakuwa yanatusaidia kuhusiana na Lemera hapa ambapo tupo.
Nashukuru sana bwana journalist, tumetembea vizuri kabisa bila shida kama watoto wa nyumbani, na sasa hivi tuko kwenye kapitale ya Wafuliru hapa Mlenge, hapa Lemera. Tukitulia tulia kabisa, tuna furaha kubwa tele kabisa bwana journalist.
Kwa hili ambalo mmeliandaa ambalo litakuwa ni kongamano kubwa ambalo linazungumzia kuwa mlima wa Mulenge sio kabila, ila Mulenge ni mlima wa Wafuliru. Hili ambalo unaweza kutuweka wazi wewe kama wewe upande wako.
Ni kweli Mlenge ni mlima wa Mfuliru na ni Wafuliru ambao wanaishi pale na Wambuti na zingine kabila. Kutoka tangu zamani, enzi za zamani, ni sisi ndo tuliishi pale, lakini sasa hivi kuna watu wengine ambao wako wanakuja wanataka kunyang'anya Mlenge kwa kinguvu, ambao wanajiita Wanyamlenge ni japo hiyo ni Wanyarwanda. Kwa hiyo sisi kama sisi tunasema ya kwamba hatutakubali. Ndio maana tuko tunasema ya kwamba ngoja tuonyeshe ukweli iwe waziwazi. Maana milima Mlenge, bwana journalist, mtaiona wazi, na nyinyi mtakuwa washahidi na dunia nzima itakuwa shahidi kuona ya kwamba Mlenge ni wapi na wanani wanaishi Mlenge, na hii Mlenge eske hawa wajangiri wanaishi Mlenge au hawaishi Mlenge, bwana journalist.
Asante sana kwa madogo ambayo umetufungukia. Bwana, hatutakuwa warefu sana, huendelea kuungana nasi kila muda, na kama hujasubscribe, subscribe kwenye hiyo channel ya Kibenge TV. Mimi ni Asmani Rosha na kwenye kamera yuko KF.